Okay, kwa majina naitwa TinnyVibe. Nipo ndani ya BROWSER Records, inapatikana Wilolesi, Iringa Town. Sasa nipo kwenye session na Navoh. Jamaa yangu hapa nataka tufanye kitu kimoja bara.
Yes, yes, yo.
Yeah. Tuendelee sio?
Yeah.
Hapa issue muhimu ndo kupiga nini?
Your Vibes.
Intro ndio nasema. Yeah.
Intro kama ni nani pale?
Homa ya mapenzi leo imepona.
Tupige intro afu tuendelee.
Okay. Oi, ngoja kidogo basi, ngoja kidogo. Hamna, sina. Nipo busy. Okay.
Okay. Intro.
Intro hapo.
Your Vibes.
Alenavo.
Ile kama jina vile.
Your Vibes.
Vile kama ningeanzia mimi ndio ikafuata Teen Vibe.
Oh,
Yaani
Nianze mimi.
Alenavo.
sio naona kama kujitaja inakuwa kama
Your Teen Vibe. Ah, mimi nisijitaje tu ile.
Sawa, yani the way ya kujitaja, yani unajua inaweza kuleta kitu fulani kwa loko.
Alena.
Unajua.
Make
Au itaje kwa ufupi.
Your Vibes.
Navoh.
No.
Piga tu kama ambavyo tumeitoa hapa afu. Yani piga intro, usitaje jina kwanza.
Ah, ile intro ya mwanzo. Ah, okay. Okay.
Piga tu nani kitu fulani ambacho kinatoka poa.
Yeah.
Tusikie fulani.
Your Vibes.
Oh, yeah. Homa ya mapenzi leo imepona, sio kama wale tabibu wangu jua.
Tena intro.
Ah, hilo gepu.
Your Vibes.
Yeah.
Kama nimewahi sana.
Homa.
Kwa naona ipo kama au tupige nyingine kama hiyo itakuwa fresh.
Tena kama nimeikamia sana.
Your Vibes.
Yeah, yeah.
Nimechelewa.
Oh,
Nimechelewa. Yaani Teen Vibe nilikuwa niidakie.
Hapo tuanze tena.
Your Vibes.
yeah. Homa ya mapenzi leo imepona.
Au ipo haraka sana. Au nimeipeleka nani sana.
Your Vibes.
Yeah. Homa ya mapenzi.
Tena nyingine afu tuone inakaje. Tuanze.
Nirudie kwa design hii au nilete labda?
Hivyo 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 hivyo. Hivyo hivyo sema ipe usikatishe sijui faster.
Okay.
Tuanze hata ili hata inapodondoka na kiki.
Ah, okay, iwe ndefu. Okay. Okay.
Tuone lakini afu.
Sawa.
Yeah. Penda ni dhambi kwako nazichuma mami, na enjoy nawe na kukabidhi moyo usije kufanya neki, na enjoy nawe ongeza basi mama.
Ni mtu ambaye yani kajitoa kwenye mziki, yani yuko faster kwenye ku develop idea inakuwa kitu kizuri. Pia yani in short, yani amekamilika, kuna vichache vya kujiongeza ambavyo ndo kama matizi nini, issue kama hivyo. Ila kiukweli hajanisumbua, nimeenjoy. Asilimia kubwa wengi wanakuja akiwa hana idea. Maybe lyrics hajaziandika za kutosha, afu hana mazoezi, kitu kama hivyo, hawazingatii hivyo. Ila kikubwa tu hivyo anakuwa yani hajakamilika na idea yake. Kiukweli awe na passion ya muziki, afu asiwe anajaribu, awe anafanya. Yani kikubwa akiamua kufanya na mwenyewe nimeamua kufanya, lazima kitoe kitu kizuri. Hivyo.
Kuna tabia ipo akilini mwa wanawake wengi kwamba ukiingia kwenye sanaa lazima kuwa kuna vishawishi kibao, na kweli vipo, ila ukiwa na akili ndogo. Hivyo ni wanakuwa hawajiamini afu na wana mawazo madogo. Ya wapo, ila asema asilimia kubwa nyimbo bado haijatoka, afu soon nani watajulikana. Hivyo. Studio zinaitwa Browser, pia CEO anaitwa Shashi. Afu neno browser limekuwa ni kama ni browser kwa simu maybe hata kwenye mambo ya nani utandawazi sana. Browser ni kama kitu fulani ambacho naweza nikaingia maybe nika Google maybe. Hasa humu hatu browse nani mambo ya nani, tuna browse mambo ya muziki, issue kama hizo. Kwa idea kubwa ni hivyo. Alafu pia yani imejitosheleza kihivyo, na CEO ndo mwenyewe Shashi, nikiwa mimi kama producer. Pia kuna wasanii wapo hapa nani kwenye label, kuna Soja Guantanamo, kuna kina Kado, wapo wasanii wengi. Kama kawaida wanaosema inabidi tuwe na passion wote. Sio kusema unajaribu kufanya kitu. Mtu ukiwa na passion afu pia yani unajitolea, sio kusema unakuwa tu kwenye lebo, unasema watu watakupeleka, hapana. Inabidi una passion na muziki wako maybe, maana si wote wachanga. Kwa hiyo kuna vitu fulani tutafeli, kuna vitu fulani tutaviweza tukiwa tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo issue kama hivyo, msanii ana passion na muziki. Wa kwanza naanza na mama yangu, huyo ni supporter mkubwa sana kwangu mpaka nafika hapa. Pia kuna mwanangu Soja, kuna Shashi. Instagram natumia Tin Vibes, TINNVIBEZ. Afu yani asilimia kubwa kote natumia hivyo hivyo. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube kote natumia Tin Vibes. Browser unaweza kutupata mtandaoni, tunatumia BROWSER Records, BROWSER Records kama kawaida. Pia kama hautumii mitandao maybe bila sidhani, nani tunapatikana Wilolesi, jirani na Hilltop Hotel.
Eyo, kwa majina naitwa Navoh Rhymes. Ukipenda unaweza ukaniita Navoh TZ, ni msanii wa mziki wa kizazi kipya. Ya leo nipo BROWSER Record na jamaa wangu hapa, producer wangu anaitwa TinnyVibe. Tuko hapo tunarekebisha jambo moja likae vizuri. Nikisema kumuongelea TinnyVibe, nimeenjoy kwanza kufanya kazi na yeye, japo ni kazi yangu ya kwanza kufanya naye, kwa sababu sisi wasanii wachanga tunaenjoy sana tunapokutana na producer ambaye anakupea time ya kukusikiliza angalau na wewe comment yako kwa kitu fulani. Unaona, ananipa muda wa kunisikiliza kwamba hichi hapa, pia ananipa time ya kunirekebisha bila kunikaripia. Tunaenjoy sana. TinnyVibe ni mtu ambaye anapenda mtu aliyekuwa serious, alafu ukiwa umezingua kitu anakuchana on the spot kwamba bwana hapa umezingua. Unaona? Nashukuru tumefanya naye kazi na sijapata changamoto kubwa sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufanya naye kazi, pia niko bado sija interact naye sana, ila nashukuru Mungu amenipokea, amenibless kwa beat kali na mimi nimefanya kinachowezekana. Kikubwa tuahidi tu hatutawaangusha. Hii ni kazi yangu ya tatu baada ya kazi mbili ambayo ni Asante na Umenikamata, na sasa tunakuja na kazi nyingine ambayo ipo mabanoni, baada ya muda mfupi itadondoka. Shukrani.